I support Sifuna in the 2027 election as the president of the youth. He is a strong, ambitious man who is ready to change Kenya as we know it.
Welcome once again in my YouTube channel. If you are a new viewers, I want to tell you, subscribe on this channel. You have in a correct place. Your work is to subscribe, to like and share. Today I have interesting story and very, very good news. Please subscribe. Subscribe, then we proceed in our reaction. Today's reaction is that former President Uhuru Muigai Kenyatta said that I will do anything to make sure Edwin Sifuna is the president in 2027. Uhuru will do anything to make sure Edwin Sifuna is the president of Kenya in 2027. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember, sometimes you watch, you forget to subscribe. The only support is to subscribe on this channel. Please subscribe, like and comment on this video. Thank you as you are doing so.
Rasmi vuguvugu la Sisi ni Sifuna, mpango wa mashinani unaolenga kumuunga mkono seneta wa kaunti ya jiji la Nairobi Edwin Sifuna kama mgombeaji urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wakizungumza wakati wa uzinduzi huo uliofanyika katika mji wa Meru, vijana hao wamesema wanaamini kuwa Sifuna anawakilisha kizazi kipya cha uongozi wa mageuzi ambayo inashughulikia vijana kote nchini. Aidha, wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuunda nafasi za viongozi vijana, wakisema wakati umewadia mabadiliko ya vizazi katika uongozi wa taifa.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya mambo mengi sana ili kuweza kumsaidia Raila katika uchaguzi uliopita. Kuna watu ambao nimesikia wakisema, Gatonye, ya kwamba ati Uhuru hakufanya ya kutosha kwa sababu alikuwa na system. System haichagui rais. System haichagui rais. Lakini ndugu yangu, acha nikuulize, mtu kama huyu mfadhili ambaye nakuzungumzia huyu anasema Sifuna, mimi nitakupa sound. Ameshakupea sound, iko pale. Jukumu lako ni kuzungumza na wananchi kwa njia ambayo itawashawishi wakupatie uungaji mkono. Haiwezekani kwamba mtu akupatie sound kama yule ndugu amenipatia sound, tena ni expect kwamba yeye ndiye atahakikisha kwamba nimechaguliwa kuwa rais. Wanasema ati Uhuru alihitajika ama alitarajiwa kuhujumu demokrasia ati ili aweze kumpea baba uongozi. Haiwezekani. Kama kwa mfano, unajua eneo la Mlima Kenya limekuwa eneo gumu sana kwa ODM kupenetrate ama kuingia pale kupata uungwaji mkubwa wa mkono. Uhuru Kenyatta alitufungulia eneo hilo zima lote. Akatupa marafiki wake wote, akatuambia ni hawa watawasaidia, mtembee na wao muweze kutafuta kura. Tulikuwa katika maeneo kama kina Kieni na kina Kanini Kega. Akatupatia Maitu wa Murang'a. Tulikuwa tunatafuta na yeye kura. Akatupatia yule aliyekuwa gavana wa Laikipia, ndugu yangu Nderitu Mureithi. Tulikuwa tunatembea Laikipia na hawa wandani wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwenyewe. Wanatuandalia mikutano, tunafanya mikutano. Jukumu letu ilikuwa ni kushawishi wananchi, kwa sababu siasa ni ushawishi. Siasa ni ushawishi.
Kwa hivyo tunaweza sema hamkuweza kuongea na wananchi vizuri.
Kwa hivyo huwezi kuniambia hatukuweza kuwashawishi wananchi, na kuna makosa mengi ambayo tulifanya katika ile kampeni. Unajua, ninavyosisitiza kwamba hii uongozi ni ushawishi ama siasa ni ushawishi. Matamshi yanayotoka katika vinywa vyetu, Matamshi yanayotoka katika vinywa vyetu kwa hizo majukwaa. Kuna watu ambao ukicheza clip zao, Uhuru Kenyatta amewapatia pesa ya stage, amewapatia pesa ya sound, wananchi wako pale, lakini kiburi ambacho kinaondoka katika midomo yetu sisi wenyewe wanaazimio, matusi ambayo tulikuwa tunatoa pale, kiburi na unajua yale majivuno, watu wanasema oh, wapende wasipende, sisi tuko na system, nani atakupea kura ukiongea na hiyo kiburi? Lazima uingize watu box, uwaambie yes, huyu anatuambia atafanya bottom up, sisi tutafanya hii na hii na hii. Ndio kwa maana tumesema katika mikutano yetu ya Linda Mwananchi, hutosikia watu wakitusiana ama kusema mambo ambaye yanamkosea heshima mwananchi, kwa sababu mwananchi ndio mdosi, lazima tuwashawishi. Na hata hivyo, hata na ugumu ambao tulipata, Nasema namtambua Uhuru kama rafiki wa kweli wa baba Raila Amolo Odinga kwa sababu kwa mara ya kwanza, Gatonye, tulipata zaidi ya kura milioni 1 pale katika eneo la Mlima Kenya.
Kenya, ukweli.
Hiyo ni kazi, si kazi bwana. Mtu unatoa wapi kura milioni 1? Sio rahisi. Kama sio hiyo milioni 1, kama eneo zima la Mlima Kenya wangepigia William Ruto, angetushinda na zaidi ya kura milioni 1. Lakini wametupa milioni 1 kwa sababu ya effort ambaye yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee na mstaafu rais aliweka kumsaidia Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo inanikera sana mimi kuona viongozi wa ODM ambao wanasema walikuwa marafiki wa baba. Baba mwenyewe hakuwahi wakati ambapo alikuwa hai kutuambia kwamba Uhuru Kenyatta ni adui ama alifanya hakufanya hili, hakufanya lile. Unanielewa?
Yes.
Kwa hivyo inanikera sana kusikia viongozi wengine wakimnyoshea kidole, wanasema oh, hakufanya hii, hakufanya hii. Walikuwa wanataka ati Uhuru ahujumu katiba. Ahujumu katiba. Unajua ndugu yangu, one of the most sijawahi kumuuliza huyo Uhuru kwa sababu nikimpata siku moja nitamuuliza, do you know how humiliating it was baada ya yeye kumuunga mkono Raila na anahitajika aende pale Kasarani kwa sababu katiba inamhitaji apeane mamlaka. Do you know how humiliating that must have been the most humiliating day for that man. Unaona?
Yes.
Na alipofika pale wale ndugu zetu, kwa sababu wakati huo wameshinda uchaguzi against all odds, they were not very gracious. They were not very gracious. Walimkejeli. Walimkejeli ukisikiza semi zao zote, lakini alisimama pale akatekeleza jukumu lake la kikatiba na akaenda nyumbani. Huyo ni mtu wa kuheshimika bwana, si mtu wa kutusiwa na kukejeliwa.
Okay, welcome again to my YouTube channel. This is MikeANS K254 reaction. And I'm very happy and I'm very, very thankful with you guys for a great support that you are giving me each and every time. For real, this far is only God. Thank you guys wherever you are. But kama bado huja subscribe, please so subscribe to, then tupate kuendelea na kupata mengi kutoka kwangu. Watu kila siku huwa anasema ya kwamba mambo yanamchemkia William Samoei Ruto. Yaani dawa imechemshwa, imebaki tu kunyweshwa. Unajua our president hakuwa anatarajia Edwin Sifuna atakuwa more powerful. Yeye alijua ya kwamba amemalizana na Raila Amolo Odinga, kumuita kumweka kwa ukaribu sana, akajua game is over. Kumbe ilikuwa half time. Now super sub mwenye walileta is more dangerous than first 11 wenye walikuwepo. Someone can ask me who is the super sub. The super sub is Edwin Sifuna. This guy is fire. This guy is making William Samoei Ruto to have a sleepless, to panic each and every day, to think, think and rethink, to ask himself a lot of questions, what will happen in 2027. Then amepata backup in former president Uhuru Muigai Kenyatta. Na hope umesikiza statement ya Edwin Sifuna. Amesema ya kwamba miaka zote zenye wamekuwa opposition hawajaipata kura Mount Kenya jinsi walipata. Walipata kura milioni 1 na Mount Kenya. So akasema mtu akikutendea kitu kizuri si kwamba akupe chote. Hata kwa kile kidogo ambacho umekipata chenye hukuwa unakipata ni kitu cha maana sana. Uhuru Muigai Kenyatta aliinfluence watu takriban watu milioni wakapeana kwa ODM, na akawa amesema Edwin Sifuna ya kwamba atazunguka everywhere to make sure amepata kura ya wananchi. Then akasema ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta was the real friend of Raila Amolo Odinga, na that's why ameamua kusimama naye.
Si kwamba ati anamfadhili, amekataa, amesema ya kwamba Uhuru hamfadhili na chochote, but ni ile tu trust ambayo Uhuru amemupa. Na Uhuru naye amezungumza akasema kwamba kama kuna mtu wa kusupport kuhakikisha ameingia kwenye kiti cha urais 2027 ni Edwin Sifuna. Mtu anaweza niuliza itakuwaje utoke tu member of parliament ama utoke kuwa senator uingie president direct. Yes, it can happen. Let us see USA, Barack Obama. Barack Obama was the Senate and ghafla akatoka kwa Senate akaingia kwa president na aliongoza vizuri tu. So it seems it is something that can happen. And that's why huu jamaa ameshaona yenyewe move yenye hao watu wana move nayo ni move ingine hatari sana. Kwa maana hawa watu, Edwin Sifuna anapata support each and every day. George Natembeya anampea support, James Orengo anampea support, Babu Owino anampea support, na pia Winnie Odinga, bintiye Raila Amolo Odinga. Na wacheni niwaambie kitu. Winnie Odinga atasimama, atawania kiti. Na cha kushangaza niwaambie nini? Hatasimama na chama cha ndugu ya babake Oburu Odinga. Winnie Odinga atasimama na chama cha Edwin Sifuna. Sijui kama itakuwa ODMK ama sijui kama itakuwa Linda Mwananchi. But mark your calendar today. Edwin Sifuna anaenda kuform chama. Na hicho chama cha Edwin Sifuna kitakuwa chama ambacho kitakuwa na usemi mkubwa sana. Yaani sauti yote iliyokuwa inasikizwa kwa ODM itasikizwa kwa Edwin Sifuna akiwa kiongozi. Why? Because mtu alijitokeza tu akamwambia kwamba chukua hii truck, fanyia campaign zako. So, yani in short, watu wamependa huyo jamaa, watu wamemkubali na watu wako tayari awafanyie kazi. Hiyo ndio inamnyima usingizi William Samoei Ruto. Hadi Oburu amechanganyikiwa, ajui ni nini atafanya kumaliza Edwin Sifuna. But guys, before I finish this reaction, naomba tu tafadhali, kama huja subscribe na una watch, finya tu hiyo button ya subscriber, then ulike video, ucomment. Tafadhali naomba tu kwa moyo ulio mnyenyekevu machoni penu. Na kwa wale ambao wanarudi kutazama video zangu, yani returning viewers, I want to tell you God bless you so much. Thank you for a great support. So penye tumefika ni William Samoei Ruto ajue ni nini hasa atakifanya na nani anapigana naye, kwa maana mambo yamefichika, hawajui ni nani. Wengine wanasema Edwin Sifuna, wengine wanasema Kalonzo Musyoka, wengine wanasema aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua. Unaona, so hivyo vitu vinamchanganya, atafata nani? Wewe unaona ni nani ataweza kusimama kwa chama cha opposition? Peana tu jibu kwa comment section, itakuwa ya baraka. Thank you. Unaponitazama, subiri tena video nyingine kwa wakati wake. Asante.